Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zinadai kuwa uongozi wa klabu ya Simba umempa mkataba wa miaka 2 aliyekuwa kocha msaidizi wa klabu ya Raja Casablanca Fadlu David anayeelezwa atatua Ijumaa sambamba na wasaidizi wake. Kocha huyo ambaye amethibitisha ujio wake Tanzania baada ya kutumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuwaaga viongozi, wachezaji na mashabiki wa timu aliyokuwa akiifundisha. Ulikuwa ni wakati mzuri, msimu mzuri, wachezaji bora, wafanyakazi wenzangu na tulikuwa na benchi bora bila kuwasahau mashabiki. Ni ujumbe wa kocha huyo akiwaaga. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kimesema kuwa kocha huyo anakuja na wasaidizi wake sambamba na meneja wa timu hiyo. Ni kweli Simba tulikuwa kwenye mazungumzo na makocha wawili akiwemo Msauzi Steve Komphela ambaye tumeshindwana katika baadhi ya mambo na kuamua kumalizana na David ambaye amesaini miaka 2, kilisema chanzo hiko na kuongeza, makubaliano na David ni kuja na wasaidizi wake ambao wamewapendekeza mwenyewe, watatua nchini Ijumaa hii kwa ajili ya kukamilisha mipango yote na baadaye timu kutimkia Misri tayari kwa maandalizi ya msimu mpya. Wakati ujio wa kocha huyo mwenye leseni A ya CAF na wasaidizi wake kutarajiwa kuwasili nchini, imethibitishwa kuwa kocha wa muda mrefu kwenye benchi la ufundi la timu hiyo, mchezaji wa zamani wa timu hiyo na kocha wa muda mrefu Suleiman Matola ataendelea kuwepo, huku ishu ya kocha Juma Mgunda ikiwa bado haijafahamika. Mgunda alimaliza mkataba, hajasaini mwingine na wala hayupo kwenye safari ya Misri siku ya Jumatatu.